Mitrovic alicharge towards the referee. Players charged toward the referee. Akaleta ile tension into the game. Unaona, akafanya the environment for the referee was too difficult to continue with the match.
My friend, jaribu kutofautisha sheria law na Bible. Kwa sababu kulingana vile wewe umeongea naona wewe umeokoka. Kwa sababu yani hii Bible, unajua Bible ndio mtu anainterpret kulingana on his own way.
Yes, hello watu wangu, karibu sana kwenye Football Fans Clan The Weekend Roundup Show, ambapo nataka kuangalia weekend ambayo imekuwa nzuri sana upande wa football kama kawaida. That is Arsenal wanazidi kuwasha mataa, wanashinda fainali yao. Wanasema walikuwa na fainali 11 za kucheza, wameshinda ya 11, imebaki 10. Ama mmebakisha fainali ngapi nyinyi?
10, 10. Finali ni 10.
Mmebakisha fainali 10. Mnapiga watu bao 4 kwa mafainali zenyu. Anyway, that's good. Chelsea nao walisahau kuoga na sabuni yao ya ushindi ambao walikuwa wamepata juzi juzi, wamerudia kawaida yao ya kupiga draw. Manchester United kumekuwa na kizaazaa, sijui ni kuangukia ama nini, lakini hatimaye wanatinga semifinal ya FA Cup. City wanailamba Burnley 6 ya ajabu. Round up tunakutana tusikize jamaa wangu anafaa kusema nini, ama wako na maoni gani, ama wako na hisia gani. Pia kitu sisahau, pia kulikuwa na El Clasico, Barcelona wanaendeleza ndoa yao dhidi ya Real Madrid. Kama kawaida, mimi ni host wako Hernandez Ronald Zola, nikiwa naye
Enock Mkoma.
Mkoma Enock, our coach.
John Chuma, the son of God.
The son of God is here with us. Sasa wewe ni wapi? Wewe ni wa Tongaren ama wewe ni wa Nairobi?
Ay, ay, ay.
Mmeanza kuwa wengi sana.
Mimi ni wa Kakamega sasa. Watongoreni ni mzee. Mimi sasa ni ule wa Kakamega.
Mmeanza kuwa wengi sana.
Hey.
Okay, vile vile kabla hatujaanza kusema chochote, na kuaje kama wewe shabiki wangu pale nje, washabiki wetu wa Football Fans Clan, ama kama ule ambao umedunga ndani ndio umepata kuona Fans Clan kwa mara ya kwanza, na kuomba usisahau kusubscribe. Hiyo ndio kitu ya maana. Subscribe, comment, share, like. Haya, so wangwana, weekend imekuwa mzito, imekuwa mzuri. Tuanze na mechi ambayo ilikuwa mechi ya kwanza Saturday, mechi nzito, Chelsea versus Everton. Everton inaonekana timu rahisi, lakini Chelsea, what happened? What is hii shida yenu ni nini bwana? Hamwezi piga tu mechi tatu mfululizo kwa Premier. Kwanza hii season Chelsea imeshinda mechi tatu mfululizo ya Premier League.
Tatu gani?
Difference.
Hata mbili. Mbili tume anyway, mbili maybe choose.
Yeah.
But it's all about his history. Chelsea tunaandika history. Kwa sababu it has never happened. Yeah. Okay, Sato it came like a surprise. To me it came like a surprise. Kwa sababu Saturday morale yenye nilikuja na nilikuwa nayo coach game na kucelebrate ushindi ilikuwa tofauti sana. Kwa sababu ya nini games zenye tulikuwa tumecheza nyuma na game ilikuwa tunaenda timu yenye tulikuwa tunaenda kucheza nayo. So I was expecting a very big win. But ilikuwa very big surprise. Well, anyway, Chelsea sasa tuko na challenge. Na hii challenge ina, okay, kidogo ni challenge yenye inaonekana kama inaenda kuwa recurrent. Sasa kama ukiangalia last time tulikuja tulikuwa na very high expectation, tukatoka kama tuko disappointed. So next time hatujui tutakuja tukiwa aje. Unaona? So still it will be maybe disappointment again ama tutoke kama tumefurahia. But saa hizi kwa Chelsea hatuwezi sema ama tuseme huko mbele ni kuzuri ama ni kubaya. We don't know.
Na kabla sijaengage na kuacha, kwanza nikuulize tu swali. Hii matokeo ya 1-1 against Everton. Ukiangalia unaangalia Chelsea kuna uwezo ya kumalizia ligi wapi? Ama nyinyi wenyewe mna target kumalizia ligi na position gani? Na kama hii matokeo labda inaweka kwa hiyo nafasi, ama msha cement number 10, tumalize hii story.
Okay, mimi kitu yenye naweza sema Chelsea saa hizi hatuangalii position. Wacha tuangalie tu kama tutabaki kwa ligi. Kwa sababu tukiangalia tuangalie position hata tuko na mechi ya almost 10 matches remaining. It's a challenge. Tukienda kwa position tuanze kuwa na pressure.
Okay.
Kwa sababu tu expect ya kila game maybe tuko na ushindi. Na tukidraw tunakimbia kupiga kelele kuhusu coach. Kwa sababu automatically coach is failing, Chelsea is failing. Tukiangalia mzuri kama like game last time. Sub zenye nani Potter alifanya hizo sub zimekashifiwa worldwide. Kwa sababu Potter alifanya subs zenye zinamfavor yeye na watu wa England.
Haikuwa ina favor mtu mwenye anacheza mzuri ama alikuwa hakuwa na replace mtu mwenye anacheza mzuri. Ukimuuliza kwa nini alitoa Felix, the guy can't explain. Ukimuuliza kwa nini alitoa Kovacic aweke Loftus-Cheek, he can't explain. Ukuje uangalie yani sababu zenye alipiga zote. Potter alipiga sababu zenye ziko personal.
Enyewe zile za kikabila.
Hiyo zilikuwa za kikabila, zilikuwa very personal. Haikuwa sababu yenye ina reflect picture ya timu.
Ingiza Chalobah Mwingereza, ingiza Loftus-Cheek Mwingereza, ingiza Gallagher Mwingereza.
Hiyo ilikuwa tu ya Mwingereza. Mwingereza yeye alikuwa ana make sure hiyo kitu inamfavor yeye maybe na certain community. Lakini hakuwa na favor, hakuwa anapiga sababu yenye ina reflect picture ya timu kama Chelsea. Na unajua Chelsea is a very big, big team. Sio timu yenye ina reflect kama nini certain village ama nini, ni worldwide. So anything you are doing, kila mtu anaangalia. Kila mtu anaangalia what is happening. Ukitoka Kovacic actually, na hiyo vile alikuwa ameshika miti mzuri, tunaweka Loftus-Cheek. Unatoka unatoa nani, I don't, okay, sio alitoa, alikuwa nani akaweka nani?
Fofana katoka,
Akaweka huyu mahali aliweka Gallagher.
Chalobah. Alitoa Pulisic.
Can imagine akatoa Pulisic akaweka Gallagher. Gallagher hata ukimuuliza unaenda mbele ama unaenda nyuma, mwenyewe hata hakuwa anajitambua. Kwa sababu angekimbia tu mbele. Akishika mpira anaanza tu kwenda. Ukimuuliza unaenda mbele ama nyuma, yeye mwenyewe hakuwa anajitambua. Kwa hiyo mtu yenye alipewa yote, alichanganyikiwa yote. So Potter akitoka hapo alituchanganya.
Enock, you are a bit silent. Chelsea wanahitaji point 2 tu wa survive kwa hii ligi, wafike ile magical 40 number. Ukijua wanasemanga kwa hii Premier League ukifika 40 points you are most likely hauteremki. So they are almost securing, but inaona kaa bado still inawasumbua kufika hiyo 40.
I'm sure Chelsea wataenda relegation. One thing I'm very sure, hawataenda relegation. And that one, Juma, you can be assured ya kwamba Chelsea will not be going for relegation. Nimeona game ya Chelsea weekend wamesuasua from, I think, walipiga bao. Everton came from behind twice. Wakasawazisha game ikaisha 2-2. But nimekuwa nikiona game za Chelsea vile zimekuwa zikichezwa and I think Chelsea wako na problem na creativity. Not even possession, wako na problem na creativity. Na kwa timu ya Chelsea iko nayo na the caliber of players wako nao, it becomes a problem kwa sababu ukiangalia statistics, hakuna player in Chelsea mwenye ako na more than 5 assists. That just tells you a lot about Chelsea. So if Chelsea has to do better, probably going into the future, they might survive relegation this time round. They might survive Real Madrid's scare, which I don't think they will. But I think in their next signings, they must just get a creative midfielder of the caliber of Odegaard, De Bruyne, Bruno Fernandes. If they can get such a like a person, I think Chelsea will be more of a complete team.
Okay.
Otherwise, they are not going for relegation.
Lakini unajua vile nani umepatia huyu jamaa platform ya kusifu wachezaji wake.
Sasa
Sasa angalia Chelsea with our Fernandes. Fernandes hapo katikati kwa midfield. The guy is not creative.
Enzo is a defensive midfielder. Hata ukiona saizi hata ukiona saizi anacheza deep.
Yeah, oh, by the way.
hii story ya Chelsea tuta
Also anacheza just defensive midfield.
Anacheza deep defensively, and to be a creative midfielder you need just to be closer to your strikers so that wakati wana make those runs, when the spaces are there, when those pockets wanaziangalia, wanaweka ball, wanajaribu kufunga.
Okay, it was expected that Chelsea was signing that in Mudryk and in Madueke, but the end haiwafanyi, hawachezeshwi na ama tuelewi ni nini ilifanyika, lakini story ya Chelsea ni mob, hatuwezi maliza.
You see, I was mimi okay, mahali penye nilikuwa nataka ni nikashifu chama yangu kidogo.
Huwezi niambia Mudryk can be a creative midfielder because Mudryk anacheza pale Chelsea kama winger. Saizi the creative midfielder we are talking about in the current football ni mtu anacheza more of a number 10. More of a number 10.
And who is Felix?
Unaona? Felix ni mtu wa kukimbia kimbia na mpira na kujaribu kufunga, kuchenga chenga.
And for your information, Felix is more creative, but I don't know why you are.
But tangu akuje, let's talk about stats. Eh? Tangu akuje, how many assists, the highest mtu mwenye anapeana highest number of assists Chelsea, ako na assists ngapi?
Okay, nikuulize, Felix amemaliza muda ngapi, muda how many months kwa Chelsea sasa hivi?
Hii story ya Chelsea naomba tumalize.
Amecheza game ngapi?
Ndio kidogo tu, how many months?
Let's compare anyway, let's compare. Probably umesema Mudryk anacheza kwa flank. Saka also plays from the flank. As Saka wa Arsenal. Compare any other winger wa Arsenal If not Sterling, I think.
They are incomparable.
Ako na assist
They are incomparable at this moment.
Thank you.
That's why hata si story naona ni ngumu because their performance is very clear.
Thank you. Thank you.
Arsenal. No, before Arsenal. Nataka tumalizane mechi Saturday. City kamtandika Burnley 6.
City, wewe unajua City na Burnley, those are two different in two different worlds. City is world class, whether they are third squad, second squad or first squad, those are two different worlds. The only positive thing about that game ilikuwa ni Kompany coming back to play against his team, probably the team that he played for the longest time of his career. And it was a motivation because to me nikiona ball Burnley wanacheza pale kwao na ile ball City wanacheza and even how they handled the match. The only thing that City ilifanya kushinda Burnley, na unaona hata ile squad City ilichezesha against Burnley, it was not an easy squad. And probably Pep Guardiola alikuwa amefanya homework yake, akajua ile ball Burnley wanacheza is not an easy game because Burnley are very good in terms of possession. Possession football, they are playing a very good formation, they have players who are trying like to play total football. In fact, Burnley is ahead of some other teams like Chelsea pale kwa ligi. Because I even think ukipea Chelsea Burnley, the Chelsea may not even win against Burnley in terms of possession football. That's when I was talking about creativity.
Okay. Juma, do you think Guardiola kwa kuanzisha squad kubwa against Burnley alitunyima sisi starehe ya kuona mpira mzuri? Because that squad overpowered Burnley na ikakuwa one-sided match. It ended up being a boring match.
Kwa Man City, huyo jamaa alikuwa mzuri kwa sababu you see huko mbele tu watu walikuwa wanaenda break, and mtu akienda break, wacha aende break kama wacha amalize mzuri, asiende kama vile huyu jamaa wetu alikuwa anafanya, anaweka kanda amekaa nje hiyo muda yote, amekuja amemweka kwa bench, anaruka ruka anaruka ruka hapo na anaenda kwa international break. Huyo ni mtu unamprepare aende acheze ya timu yake. Wewe umpatie time. Unajua akienda huko anaweza hata kupata injury. Sasa utilize your resources. Board nani ya Klopp, Guardiola alikuwa na utilize resources yake. Alikuwa na make sure, unajua hakuwa anataka okay, hii timu hii nani hii panel kwa Championship ina perform mzuri sana. So the guy again, he was somehow worried. One step mistake anaweza ange concede mabao mingi sana. So alikuwa anataka aliweka okay, his best squad na aka expect yani hata kama ni kuwin, wacha ni win na mabao mengi. Ndio nisipatishe kitu yoyote. So mimi sioni kama maybe alifanya mzuri. By the way, alifanya mzuri kwa, in fact, kwa timu kama Burnley ilifanya zoezi mzuri sana. Kwa sababu kama una prepare kuja kwa champion kwa Premier League, then wamekuja wameface uzito kama hiyo, hata ukienda kwa wako na experience. Wamekuza kuza mahali wako na experience. So they can wanaweza kuja like next season wacheze mzuri. Kwa sababu Man City is one of the best team on Premier League. Ndio wamekuja wamekutana nao. Now they are preparing to climb the Yeah.
Sawa. Mechi nyingine ambayo nimekumbuka kidogo, ilikuwa mechi kali. That is Tottenham Hotspur na Southampton. Nini mbaya Tottenham haishindi mechi na inafaa kusukuma hii kucement hii position 4?
Pengine swali yafaa uulize tu ni for how long is Conte going to last pale Tottenham? Because amekuwa na a run of bad results, which I think Tottenham can no longer take it. Nafikiria their chairman anaitwanga Levy ama Levy.
Yeah, Levy.
Imefika wakati amake decision whether to kuendelea na Conte ama amwachishe kazi, because as things stand, Tottenham sasa inaenda kwa club ile ya kawaida, because unatarajia kwamba Tottenham haiwezi kupiga 3-1 then wakuje isawazishwe, ikuje ipigwe zote zinasawazishwa pale, unakuwa ni 3-3, na how you're not even sure like kama Tottenham wata qualify now. Tottenham qualify Champions League this season, now that's a tall order, na wamezoea kucheza Champions League. Probably for the last four seasons wamekuwa kucheza Champions League. Sasa saizi inaenda kuwa ni noma kwao, and you expect from a manager wa caliber kama ya Conte ya kwamba Tottenham itafanya nini? Ita qualify for Champions League. The reason why walimleta Conte ni ya win trophies, which he's not doing. So swali ni for how long Conte anaenda kuwa pale Tottenham? For me, I think his time is up.
I really don't think kama Conte aliletwa ku win trophies because their last trophy to win was way back in 2008. That was a Carling Cup. Conte aliletwa tu kuweka hii timu iendelee kutishia ufichi tishii sahi. Juma, Conte hata tayari ashajifuta. Ukifuatilia press conferences zake recently, alishajifuta. I don't know why haijakuwa confirmed.
Unajua Tottenham, ukiangalia performance ya Tottenham kwa nini mingi, kwa game zao mingi, Tottenham wanakuanga na mchezo mzuri. Yani okay, wanakuanga na performance mzuri in a certain period. Na hiyo period ikiishanga inakuanga imeenda hivyo. Hata unaona timu kama Chelsea tunaweza nini kuwa na ile kama Liverpool. Wanaweza kuwa wanaenda wakiruhusu wakiruhusu, wanafika mahali wanaanza kuwin. Lakini Tottenham unaweza decide wanaanza na kuwin. Hiyo kuwin ikifika mwisho, sasa our win ni hivyo. Sasa unaingia kwa hiyo msimu mwingi ya kulose. Na unaenda ukiendanga. Na maybe kuongelea mambo na Conte, hiyo timu ni ngumu ya mtu kama Conte kumanage. Sababu kwa Conte anatakanga timu yenye iko flexible. Timu yenye anaweza ipush na win hata kama katika kombe kadogo. Mtu kama nani, Mourinho, wanatakanga timu yenye iko flexible. Hata kama ni ngumu, lakini kuna anaweza ipush within a short period of time, kama angalau na nini, anawin kakombe kadogo nayo. At least okay, again certain achievement na hiyo timu. Lakini Tottenham, no matter how Conte will try, he will not win anything.
Sawa sawa.
Ni kama ni timu zenye zimelaaniwa hapo mahali.
Pengine tu kidogo kabla hujasonga ni kwamba Conte, Sarri, nani anaitwa nani huyu manager mwingine, kuna anaitwa nani huyu, nimesahau jina lake kidogo. Ni wale managers wanajulikana kuwin vikombe. Mourinho. Kazi yao ni kuwin vikombe. Wale narekebisha ile swala ulilosema kwamba pengine alikuja kutengeza timu iendelee. Conte aliletwa kuwin vikombe.
Vikombe.
Kazi yake ni kuwin vikombe. Conte hajui mambo ya kutengeza timu, sijui ajenge. Yeye utafuta wachezaji walio tayari. Ukiangalia Tottenham iko na wachezaji wako tayari. Ha perform, his time is up.
Naongea mingi lakini ni juu Arsenal ikamtandika Crystal Palace. Mmewasha mataa sana. Eke, tuambie siri za kushinda hizi fainali ni gani?
Siri za kushinda.
Ah, tunaanza na wewe. Hiyo timu ni yako.
Oh, naanza na wewe.
Tunaanza na wewe bwana. Tunaanza na Chelsea, tulianza na mimi. Tunaanza na wewe bwana.
Lakini if he comes in then I'll rebuttal. Arsenal tumekuwa sawa. We lost in the Champions League, therefore ile trophy tumebakisha ni Premier League.
Wewe, hiyo umesema ya juu sana. You lost in the Europa League. Put it
We lost in the Europa League as you've said.
Yeah.
Then the only trophy tumebakisha kucheza ni champion ni Premier League.
Premier League.
We had 11 finals. We now have 10 finals to go. Tunaenda international break. Juzi ilikuwa more of a friendly warm-up match against Crystal Palace. Na iko poa. Vile tunacheza tuko poa. Umesikia Saka mwenyewe amesema they don't fear anybody. Umesikia Captain Fantastic Odegaard amesema like they are on a mission ya kuhakikisha kwamba this thing is coming home.
Yes.
Their dream is to win this thing. So nikianza surety ya players na manager ni kwamba we have 10 finals to go. We don't fear anybody. We are coming back against Leeds. Then we go to Liverpool. Then we go to Manchester City. Then we go to Brighton. Then we go to Newcastle. Those matches will determine how far we go.
Yes.
Those are finals. I can assure you tunarudi tukiwa in good shape unless tupate injury, because most of our players pia are also coming back. The only setback tumekuwa nayo ni anaitwa nani huyu kijana?
Gabriel.
Anaitwa Gabriel, not Gabriel really, Tomiyasu. He has been ruled out. Saliba probably atarudi after hii nini. Probably pia Nketiah anaenda kurudi. So I think we are in a better place. Tukirudi, most of our players are not going for international break. Watakuwa in training and wakirudi pia tutakuwa na more time to relax and reflect on the next match. So every match will be a final for Arsenal. Inshallah, Mungu akipenda, Premier League. That's what we are looking for.
Juma, what can you say about Arsenal?
Okay. Arsenal wanacheza mzuri by the way. Wacha tu ni msifu by the way. Wacha ni msifu kwa leo, sina maneno. Arsenal wanacheza mzuri. Lakini Arsenal, mimi nikiangalia Arsenal sana wanga naangalia Arteta. Arteta anakuanga na passion fulani kama game inaendelea. Anakuanga na reaction fulani hapo hapo kando. Ukimuona hata kama unacheza mbaya, wewe mwenyewe unaweza anza kuwa na ile motivation.
Kujipatia ile morali.
Inakaa ni kaa wewe ndio unauza sasa, itabidi uchangamke.
Kwa sababu unajua kitu yenye mimi naonanga hajui peke yake ni ile kusherehekea kama nini imescore. Kama Arsenal imescore. Hiyo ndio by the way hajakuwa na ile uso nini, at least kama tulikuwa tunajua Konde bao ikifungwa atakurukia wewe. Aje hataenda mbali, ataanza na mtu mwenye ako naye karibu. Kama nani, kama ni Sarri kutukana na coach nyingine ilikuwa inaitwa Sarri.
Ule mafegi.
Alikuwa anachukua biro anaandika. Kama bao imeingia anaandika, anachukua biro anakaa chini anaandika. Hata shida alikuwa anaandika nini. So hiyo kusherehekea kwa nani, kwa Arteta kidogo ndio haiko distinct. Lakini wanacheza mzuri. Kitu yenye mimi naweza sema maybe kwa kuongezea, Arsenal you have to be very much apart from winning, unajua hiyo winning league mtawin. League by the way si ati nini, ni kama mmeroga timu zingine zote. Hata kama Man City na uchawi yenyewe inafanya kazi. Kwa sababu timu ikijaribu kukuja itawin game moja, ya pili timu haiko. Timu ikijaribu kusongea Arsenal itawin game moja, ya pili haiko. So kama kuna vile uchawi zao zinafanya kazi. Lakini
But there was a time Manchester United ilikuwa imecome close to Arsenal, I think to 5 points. Also, when zile Manchester sijui ilifika 47, Arsenal ilikuwa 52.
Ikapigwa 7-0.
Niangalia table jana, niliangalia 19 points.
You can imagine. So Arsenal kana uchawi wanawacha huko nyuma, lakini hiyo uchawi yenyewe imefanya kazi.
Despite kuwa ndio Man U iko na point
Mimi, allow me, this guy is making some grave allegations. And I think he even needs to be taken to a court of law.
Lakini ni ukweli.
na si amewasifu.
He needs to be taken to a court of law.
Hakuna court of law yenye inapelekanga inastaki mchawi bwana.
Huwezi kuwa unasifu timu ukiongelea mambo na uchawi.
No my friend, hakuna court, hakuna sheria yenye inakataza uchawi.
No, whatever is happening at Arsenal, this is the process. Wewe mwenyewe tumekuwa nayo tangu mwanzo ukiona hizi game. This has been a process. Hard work, kujituma. This is a team. Unaona vile inacheza.
Sawa, sawa. Wacha nimalize, wacha nimalize kidogo.
Wacha na kwa sababu ameongelea Arteta,
Wacha nimalize. Nani nilikupatia time yako yote mzuri.
Ya Arteta hufai kusema kitu.
na
I gave you enough time.
Ya Arteta hufai kusema kitu.
kwa sababu ameongelea Arteta, nataka sitaki kuongelea Arteta pia.
You see?
Nataka nikuongelee there are around three more managers who are coming. This is for next season. I want fans to know that next season tunaenda kuwa na Michael Carrick kwa hii ligi, one of the best managers. Ukijaribu kuangalia vile anacheza mpira wake. Kunaenda kuwa na Kompany.
You are taking this joke too far, bana. You are taking this joke too far.
Unaona? Na kunaenda kuwa na Arteta, then kunaenda kuwa na huyu mtu wenu anaitwa
What has Carrick done? What has Kompany done? You know, one of the greatest. Do you know?
Unajua mimi unajua
Okay, una create meaning mpya greatest.
Carrick is coming to the league, to the Premier League na Middlesbrough.
Ni sawa, but sasa just to gain a promotion, is that nini achievement enough to be the greatest?
Kompany is coming to the Premier League. Naangalia mechi, naangalia vile wanapiga mechi zao. Naangalia the kind of football that is being played. With the incoming of Burnley and Middlesbrough, with the kind of football they are playing, now we shall have Middlesbrough, we shall have Burnley, tutakuwa na Brighton, tutakuwa na Arsenal na Man City. Just count those teams. Alafu utakuwa na vile football inapigwa Premier League. Highest level of football.
ni sawa, lakini Premier League cannot have the highest level of football with the Burnley and umesema hiyo timu gani with the Arsenal.
Yeah.
Middlesbrough.
Burnley, Arsenal and what?
Middlesbrough.
Middlesbrough.
High level of what?
Football.
Ai.
We are now going to see football.
Arsenal,
Football.
Okay, tukiongelelea uchawi.
this was your season.
Tukiongelelea uchawi. Fulham walicheza one of the best matches until the 70th minute. What happened in 1 minute? Fulham wakaporomoka. Kama si uchawi ni nini?
Enock ajibu hiyo.
Enock.
Mimi siamini kwamba ni uchawi. Jambo nalotaka niseme ni kwamba referee alifuata sheria.
Yes.
Referee alifuata sheria. If it was proven ya kwamba Willian alizuia mpira kuingia, we normally call it DOGSO, denying an obvious goal scoring opportunity, that is a red card.
Exactly.
That is number one. Referee, nani, coach wa mkufunzi wa hii team inaitwa nini hii team Fulham, kuenda kumfuata referee pale kwa VAR, sheria inasema ni red card.
Fulham. Referee.
The referee
The coach.
has to go there alone and make an independent decision.
Decision, yes.
So any form of coercion, that is a red card.
Red card.
That was the law. Mitrovic kwa yale alikofanya, that is unprofessional. That is being unprofessional. And I'm very sure if he's not going to get a 10 match ban, I don't know what is going to happen.
Why 10 match?
He deserves. You can't, it's very obvious. Like, you cannot even pull the referee, you cannot trigger the referee, you cannot influence the referee, you cannot charge towards the referee.
Okay, let me Yes, let me talk about it before I hand it over to Nini Juma.
His actions were unwanted.
You say 10 match. Now, I think on this one, Mitrovic alideserve red, si ndio?
Na pia ana deserve hizo suspension nasema. But no, look at this way. FA ishajikoroga previously na Bruno doing almost the same thing kwa match official and ikamwacha kinda scot free. Now, how do you expect wahand that huge ban on Mitrovic or doing the same thing? It's only that Mitrovic received a red card. Naye nani akafanya the same thing, hakupata red card, hakuna nini zenye ili follow up.
Mitrovic did not do the same thing as Bruno did.
Yes.
Number one, Mitrovic alicharge towards the referee. Players charged toward the referee. Akaleta ile tension into the game. Unaona, akafanya the environment for the referee was too difficult to continue with the match. Number two, when the referee was getting his card back into the pocket, Mitrovic alihit referee. There was an attempt by Mitrovic kujaribu kumpush nani? Referee. Those are offenses. It's not even allowed.
Di Maria did the same offense nini against referee Michael Oliver, akapata red card. Did he receive 10 matches?
It depends on the day.
You are being too personal on Mitrovic.
Umesema mzuri.
It depends on the day.
Depends, that is why tumesema kuna uchawi.
It depends on the day and professionalism of the referee. The referee who was in charge of the Manchester United and Fulham game was very professional, and that is deserved. So I'm waiting for FA to act. Let Mitrovic get the ban so that we want professionalism. If you are a professional player, we want professionalism.
Juma, hebu tuambie maoni yako kidogo.
Okay, mimi kwanza kitu ya kwanza hiyo game ilikuwa against ni okay, ilikuwa that is between Manchester and Fulham.
Fulham.
Na kama kuna watu kama kuna timu yenye iko na wachawi wengi duniani. Wachawi ni wachezaji ni wachawi, mashabiki ni wachawi. Na mashabiki wa Manchester au ni wachawi zaidi mpaka unapatanga yeye anakuwa mtu wa kwanza kuita opponent ati wewe ni mchawi. Wewe baya amejua yeye ndio mchawi. Anakuwa kwanza kukusikia wewe, akuita wewe mchawi. So that umpatie hiyo nafasi ama atadivert attention ya watu waone wewe mtu mwingine ndio mchawi. Hiyo red card ya Mitrovic. Hiyo mimi nilikashifu. In relation kwa nani Fernandes vile alipiga nani kwa coach
Linesman.
linesman nini kofi. The same, by the way, it was almost the same thing. Lakini the different ni hii ya nani ya Mitrovic ilikuwa katikati ya uwanja na ilikuwa kwa referee na ilikuwa kwa linesman.
Na match official is a match official.
Ndio nakwambia, yani that was the only different thing. Lakini kama ni red card inge apply kwa wote. Lakini Manchester inakuanga favored. Na Manchester ukiangalia hiyo game ya Fulham na Manchester, Fulham walikuwa wazuri sana. Na Fulham kama hata ungekuwa wote 11, apart from being scored 7 goals by Liverpool, Man U ungepigwa 3-0 ama 3 plus. Ama kama ungepata ingine kama 3-1. Lakini nini Fulham ungewin. So red card kama ya nani ya Willian mimi hiyo ilikuwa sawa. But hiyo ya Mitrovic hiyo hapana. Kwa Manchester kuna uchawi. Na Manchester kitu ngoja kwanza Manchester especially when,
Juma, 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 Juma,
Acha malize, you'll have a right of
ngoja kwanza nimalize.
Juma,
reply.
Especially when it comes to VAR.
Juma.
Ukienda kujaribu kuangalia what happened and they have to rule. Always wanga unapatia Manchester upper hand. Hiyo decision yenye inaenda kutolewa lazima ikuwe ina favor 75% in favor Manchester.
Football is just about the law, and there are around 18 laws, say 17.
Don't mention those laws.
There are about 17 laws.
Yes, tukue facts kidogo.
They are very, very clear. They are very, very clear. So the referee applied the law very well. Whoever escaped the law, then he was lucky. But for yesterday, the referee was on point. Let me concur with you.
Unajua ngoja kwanza, unajua sasa kuna kitu umeraise against him, nataka ni respond.
Wacha nikubaliane na wewe. Wacha nikubaliane na wewe.
Hiyo ni sheria gani unaweza sema ati wewe unaweza favor, unaweza kuwa favor maybe hiyo siku ikuwe mbaya, ikuwe sio mbaya kwako upone. Na nyingine nayo sheria ina apply equal, my friend.
Nimesema kama Bruno alifanya the same thing na akaescape, that was his day. That was not the law.
Sasa you see, that's not the law, my friend.
But yesterday, kwa mambo ambayo yalitokea jana kwa game ya Fulham na Manchester, that is the law. We want it that way.
No,
Wakati Di Maria alipata
Jambo
ngoja kwanza kidogo, wacha
red card
ambalo
tutengeneze hii sheria mzuri. Wacha tukubaliane, ngoja kwanza, wacha tukubaliane na sheria mzuri.
nataka nikubaliane na wewe.
Sheria niko sure hakuna mahali penye inaandika inawekanga ka doubt kidogo. Sheria ni sheria na sheria ina apply equal. Unasemanga sheria inakata mbele na nyuma. Hata wewe kama wewe ndio ulitengeneza itakukata. Sasa hakuna vile unaweza sema ati Fernandes alikuwa ilimfavor kwa sababu is bad day.
Kuna ile conventional knowledge.
No.
There is a conventional knowledge ya kwamba the referee's decision is what?
It's final.
Final.
So, okay, ni sawa, it's final.
Let's agree with that.
But the referee would have applied the same kwa Fernandes.
Okay, niliuliza hivi tukianza hii conversation hii ya Manchester na Fulham na immediately mlichukulia tofauti. Niwauliza Now tumeshaongea sasa juu ya red card, whether it was legal or illegal, zile red cards. But sasa now I'm coming to a team Fulham. Played so well for 70 minutes. In 1 minute they screwed up everything.
That is where I was coming.
So that's what it is. Was it witchcraft or what? How can yani timu inaweza jicheza aje hivyo, jipiga tu risasi za mguu ikiangalia hivyo?
That was witchcraft.
Nini mbaya na Fulham?
Football is a game of moments. Football is a game of moments. You can play very well for 90 minutes. You defend very well, you attack very well, you do everything very well. But now within a minute or two, everything changes. That's why football is a game of moments. When it's your moment, take it. Manchester United walikuwa chini. Fulham had their chances. I think before Manchester scored, Fulham would have been ahead by at least three goals. But they only took one chance. Manchester got a chance ya kufunga hiyo bao. Okay, it was not even going in, lakini ikawa ni, as I've always told you, ikawa ni whatever happened, but I can't allude to uchawi, inakwanga pia ni luck. Unaona? So ikafanyika vile ilifanyika.
And what is luck?
Ikafanyika vile ilifanyika.
What is luck? No, what is luck?
Mimi sijui naomba Mungu, mimi sijui naomba Mungu yupi.
No, no, ngoja kwanza find out what is luck.
Mimi sijui naomba Mungu yupi.
After finding out what is luck and then what is now, kitu gani inafanya hiyo luck ipatikane.
Now you have to pray that unajua wakati mwingine kwa football kuna zile 50-50 decisions. Unajua hata ile decision ya Willian, probably referee mwingine angeenda angalie, ungepata pengine angepeana yellow card na peana nini? Penalty.
No, there was no way you could have given a yellow card and a penalty.
And you see that is your law.
As long as you decide it's a penalty, it was going to be a red card.
Hiyo ndio sheria. Hiyo ndio sheria unasema ina apply.
Sasa yani nakwambia unaweza pata there's another and a referee, it depends.
Yeah. Wewe
Unajua it's all about what you've seen, your interpretation of the law at that very minute, and these are quick decisions you have to make.
There are things zenye zinaenda na interpretation.
My friend, I know.
No.
Kidogo, ngoja kidogo tu. Kuna kitu nataka nikosoe.
Let me finish.
Wacha ngoja, wacha nikosoe, my friend.
Let me finish.
I know you are not a lawyer. Lakini wacha nikusaidie saa hii.
I'm not a referee.
You are not a referee and you are not a lawyer.
I'm a coach,
Let me
Kuna
but sometimes I've encountered these things on the pitch.
help you kidogo.
Unaona? Inategemea referee, na wakati refa akimaliza game hivi, ref huandika report yake.
Match report yake.
Na kupea match report, whatever is writing is what he was thinking and his interpretation of the law at that very moment. And you see, there's no much time ya ref kukaa na kuanza kufikiria kuhusu sheria.
Exactly. Yes, you are very right. Nani, you are very right.
Nani?
Unaona?
Na unipatia time ni respond kwa huyu jamaa.
I agree. Yes,
My friend, sheria sio nini, sheria, drafted law is not like a Bible. Bible you can interpret it in your own ways. Eh? Burning bush. Unaweza sema hata maybe kuna yani kulingana vile wewe mwenyewe unataka. But wacha nikuambie, ngoja kwanza nimalize. Sheria, once you are ruling out, giving out your decision, eh? You are giving out your decision in relation to a certain article, so that that article is supporting your decision.
No, na ile kitu kwa nataka clarify hapa kwa Enock, venye umesema na itegemea venye referee ameinterpret hiyo sheria. There's decisions zenye anaweza interpret na what he can think. For example, a player pa nini commits a foul in the box, hiyo referee anaweza kuja interpret hiyo foul kama ina deserve red card ama ina deserve yellow card.
It cannot.
Exactly. But there are something that they are casted in stone that you prevent a goal from nini hitting the net by your hand na we si goalkeeper, that's a red card and a penalty. Haina two ways about it.
Let me tell you now. Just on the same cast, eh? If the referee had to interpret yesterday as same, like Willian's hand was here.
But it was in the air, so that is not a case even.
That okay, he never opened up his arm.
He opened so that yes.
No, let's say maybe that's what I saw. If I was a referee, I can write that. I never realized that he opened up his arm because his arm was here intact. The space was too low. There was no chance to open them, and he had also narrowed the post. So there's a possibility that the goal would not go in. Would not go in. Unaona, the way you interpret it and the way you write your report is much enough that than that, like, to explain what you saw.
Nani ngoja
Enock hukuona ile siku.
Unaona? That's what the law is
ngoja wacha unajua
Wacha tumalize hii kesi.
based on.
ngoja wacha Enock amekashifu sheria sana.
That's what the law is based on.
Wacha mimi pia mimi ni respond kwa hiyo sheria.
Mimi si kashifu sheria.
Ngoja kidogo.
Mimi si kashifu sheria.
Najua Enock, mimi kitu yenye nimeona kwako wewe umeokoka.
I've been here. I've been here.
Kwa sababu unajua it is only a pastor who can
I've been here.
Ameokoka na mnadanganya.
interpret a Bible in his own ways.
I'm on record. I'm on record defending game ilikuwa ya Leicester na Chelsea. I'm on record defending like it was injustice. Chelsea ule jamaa alikuwa Ndindi ama alikuwa nani? Kutopewa red card vile alichezwa. I'm on record and I'm on record also talking about Ilikuwa game ya Manchester ama ilikuwa game ya timu gani? Ile ambayo unapata jamaa alipewa red card which was very lenient. Unaona? So I think we can also have a whole discussion around VAR because some of these decisions si kama zile za kitambo, referee alikuwa anaona hivi na ana make decision.
Unajua, my friend, kuna mahali wewe
I think we need to have a whole discussion about VAR decisions to review.
Nataka tumalize, nataka tumalize.
kuna mahali kidogo, kuna mahali wewe unachanganya. Unajua kusema sheria ati mtu interpret on his way, his own way. In law, my friend, hakuna kitu kama hiyo. It's either you don't know or you know. Si ati useme mimi niliona kama. That's why they are sent to warudie kuangalia na VAR.
Boss, let
Okay, it's okay, it's okay, it's okay.
me even tell you, even kwa hii maisha tunaishi saizi hivi, kuna sheria imefunga mtu na ikaachilia mtu mwingine kwa makosa same same same,
Huyo mtu alishindwa kujitetea.
kwa makosa same same.
Unajua wanasemanga
So exactly, huyo mtu alishindwa kufanya nini? Kujitetea. And then it goes down to it is what you've seen and your immediate interpretation, because there's no time.
Sasa ni ngoja kidogo, kuna mahali jamaa anakosea.
So in football hakuna
Na anajaribu ku oscillate somewhere kuleta hiyo maneno ingiana vile unataka. Huyo ni mtu ameshindwa kujitetea. Huyu sio ni mtu mwenye ati hiyo sheria, hiyo article imekuwa nini, wrongly interpreted.
Do you know why?
Hapana, huyu ni mtu mwenyewe ameshindwa kujitetea.
Do you know why? Do you know VAR referees? VAR referees are full referees who are supposed to be even katikati ya kiwanja.
So he's doubting that.
Do you know wale VAR referees? Do you know why they call the center referee akuja ajiangalie na afanye uamuzi wake?
Kwa sababu yeye ni Chebukati. Unajua Chebukati, hiyo maneno mengine ikifanyika ndio ikuja huyu mtu anaitwa kuja tu apeane announcement.
Exactly. Center refereeing.
Si ati nini, decision imeshamekiwa, but yeye apeane announcement.
Okay, I think we should just end it there and wait for another day where tunaweza we wait for another incident tukuje kubishana tena tujue which is which.
But I will ask that we have a whole discussion and a whole review of VAR decisions this season.
Lakini kidogo tena, my friend, jaribu kutofautisha sheria, law na Bible. Kwa sababu kulingana vile wewe umeongea, naona wewe umeokoka. Kwa sababu yani hii Bible, unajua Bible ndio mtu ana interpret kulingana on his own way. Eh? Lakini ukikuja kwa sheria una interpret vile yeye sheria inasema. Si ati mkuja kwanza kusema ati nilikuwa nimeona.
Hakuna mahali nimesema mimi I still insist, like, the law is the law. The only difference is when you're interpreting the law. When you're interpreting the law, it depends on what you've seen and your judgment of the same.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Okay, it's okay. Si ati umenishinda. Kwa sababu sasa nimeshinda nianzie wapi?
Okay guys, tune in, keep following.
Time imeshinda.
Hii debate haijaisha.
Time imekuwa kidogo.
Tunaipangia time ingine our next video. Lazima tutaendelea pa tuliachia. Tusikie kama wajamaa wawili wamekubaliana ama kutakuwa na mwingine mwenye atakuja na maoni tofauti ya kuwafanya waelewane. It's okay. Thank you so much for watching hadi pale umefikia sasa hivi na kushukuru. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Hii siasa yote ya VAR na referee na nini, uko na nafasi ya kutupatia maoni yako hapo chini, pia si tusikie unasema nini kutuhusu. So thank you so much and have a good night.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.